Tumeshaambiwa hapa na Mwalimu George Ambangile. Mmoja ana pressure kubwa sana, lakini huyu mwingine ambaye ni Singida angalau tu anataka aweke heshima ya kumaliza nafasi ya tatu, kwa sababu uhakika wa kucheza kimataifa tayari anao. Singida ambayo haina wachezaji wabaya. Ukianza kutaja nyota mmoja mmoja wa Singida pia inawezekana, lakini kikosi chao pia si haba.
Yeah, ukiangalia Singida tofauti yake na Azam mpaka hivi sasa ni alama 4. Licha ya kwamba Azam amebakisha mchezo mmoja na Singida amebakisha michezo miwili. Maana Azam ameshacheza mechi 28.
Azam michezo 28 kabakiza miwili na yeah.
Miwili, kwa Singida mitatu, sio?
Singida icheza michezo 27.
27.
Singida mitatu, Azam miwili.
Azam miwili. Kwa hiyo na tofauti yao ni alama 4. Kwa hiyo kama Singida anashinda mechi yake inabaki kuwa tofauti ya alama 1 yeye na Azam. Kwa hiyo kwenye hizo mechi mbili zilizobaki wataangalia na kwa namna gani. Kwa hiyo possibility yao ya kuvuka nafasi ya 4 kwenda nafasi ya 3 ipo kwa utofauti wa alama na michezo ambayo imebaki. Lakini inabaki pale pale. Huu mchezo una maana zaidi kwa Simba tofauti na Singida. Kwa Simba ni mchezo ambao wenye maana kubwa sana. Tofauti na kuchukua alama 3, inawezekana habari ya wao kuwa bingwa tayari ishakuwa rehani kwao. Yaani hakuna option hapo, ni washinde tu, sio sare wala sio kupoteza. Matokeo yote kwa Simba tofauti na ushindi dhidi ya Singida, tayari wao story ya kwenda kuwa mabingwa inawezekana ikawa ishaingia dosari hapo, kuna doa ambalo litakuwa limeingia. Kwa hiyo kwa Singida nafikiri wao itakuwa ni kupambania klabu yao, na of course ushakuwa professional na club ambayo ni ipo kwenye ligi, hautegemei wachezaji kuingia pale alafu akasema sisi hatuna cha kukipambania. Lazima wataenda kupambana pale, na hasa ukijua hali ya hewa ambayo ipo kutoka kwa pande hizi mbili, Singida na Simba. Hakuna mechi ambayo Singida ataenda kucheza na Simba alafu awe amerelax. Lazima tu kuna ugumu ambao atauweka, na ndio maana hata mechi yao ya kwanza kwa upande wa Singida ilikuwa inaonekana ni kama wamechukulia two person, yani ilikuwa inaonekana ni zaidi ya pale uwanjani kinachogombaniwa.
Nguvu kubwa sana ilitumika.
Yes, kuna nguvu kubwa sana ambayo ilikuwa inaonekana pale hadi kwa wachezaji nafikiri iliwaingia. Kwa hiyo nategemea hicho kitu kikaendelea kuonekana kwenye hii mechi, na hasa ukijua kwamba Simba ana ulazima wa kuchukua alama 3 ili kujiweka kwenye nafasi ya wao kuwa mabingwa kwenye huu msimu, na Singida atakuwa anaona hii ni nafasi ambayo anaweza akafanya kitu labda cha kumtibulia Simba.